Nafsi yako ifunge kamba, iambie we nafsi, koma, tubia wewe.
Kwa hiyo wale wanaoabudu wasanii kama wanavyojiita wenyewe, wanaoabudu wachezaji wa mipira, wanaoabudu watu mbalimbali, kwa njia yote ile iliyotumika katika ibada zao, ama kwa kuchukua taratibu za maisha, wakavaa kama wao, wakala kama wao, wakafanya mambo yao kama wao, au kwa kuchukua sheria na hukumu, wakachukua hukumu zao na sheria zao zikawa ndio wanazitumia, au wakachukua ibada zao na taratibu za ibada ikawa ndio wanazitumia. Kwa njia yote itakayotumika, maana yake ni kwamba hawa wamewakubali mataghuti na wanawaabudu. Kwa hiyo mtu akija hapa akituambia la ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah, kauli yake sisi twaichukua, lakini tutaiangalia sasa kwenye matendo. Tukigundua hivi vipo, maana yake ni kwamba hiyo kauli yake ni ya uongo. Itakuwa sawa sawa kauli yake na kauli ya Abdullah bin Ubay bin Salul. Tunafahamiana eh? Itakuwa haina tofauti kauli yake huyu na kauli ya Abdullah bin Ubay bin Salul. Abdullah bin Ubay bin Salul alisilimu na akatamka shahada, ashhadu an la ilaha illa Allah wa annaka ya Muhammadu Rasulullah, lakini ndani ya nafsi yake hakuwa hivyo, alikuwa vingine. Kwa hiyo huyu anaambiwa kwamba neno lake hili ni la uongo. Kwa jina jingine maarufu tunalolijua anaitwa mnafiki. Allah anadhihirisha vingine katika kinywa chake, lakini ndani ya moyo wake ana kitu kingine. Tunatakiwa kuwa makini sana, si kutamka tu kwamba kwa kuwa katamka la ilaha illa Allah tumheshimu. Tutamheshimu tukiona ile la ilaha illa Allah ina vitendo ndani yake, lakini kama haina, basi hatuwezi kumheshimu, na vitendo vyenyewe ndio hivi. Haitatimia kauli yake hii aliyoitamka yeye la ilaha illa Allah. Kila wakati tunatamka, haitimii hii kauli mpaka vipatikane vitu hivi viwili: akubali kukubaliana na Allah kwa kila kitu, lakini pia na wale ambao wanajifanya na wao wana nguvu na uwezo kama wa Allah, ajitenge nao. Kwa kawaida taghuti ukijitenga naye, ukimwacha, huwa ni mkali, atakupiga, atakutukana, atakutesa, atakufanya kila kitu, ikiwezekana atakuua. Usiwe na wasiwasi wala usishughulike. Mwisho wake, maudhi yake ni pale roho yako ikitoka, ndio mwisho. Hawezi kubakia na mwili wako tena. Allah anakuhitaji wewe na kiwiliwili chako. Allah anatesa kiwiliwili na roho. Asikushughulishe, nitakufanya hivi, iwe nini? Mwisho wewe utakufa. Na kufa kila mmoja lazima aondoke. Kuhama kupo, lazima uhame hapa duniani, ukitaka usitaki, utaondoka tu. Na zikuhadae nafsi zitakavyokuhadaa, na zikuhadae pumzi zitakavyokuhadaa, lakini lazima uondoke. Na kupambana lazima upambane. Usipokubali kupambana kwa ajili ya Allah, basi ipo siku utapambana, lakini kwa vyovyote vile. Sisi tumejitenga, hatutaki, na tunafikia mahala tukasema kwamba hakuna hata jihadi, hakuna. Sasa hivi imebakia jihadi nafsi, au sio? Jihadi nafsi ya kwenda kutafuta pembe ndio ilobakia. Lakini naona jihadi ipo kwa sababu ukitembea legelege, vijana wakikukamata huko mapanga yao utakoma. Unafahamiana eh? Sasa sijui kama itakuwa ipo au haipo, sijui. Wewe ukisema haipo, tia perfume tu unukie, alafu tembea saa 4 huko skuli huko, nenda huko, ndio utakwenda kujua kuwa jihadi ipo au haipo. Saa 4 mapema sana, hasa kwa mji huu.
Wanaweka jiwe kubwa pale round school pale, ukipinda kuelekea shule jiwe kubwa, ukienda ukipita na gari lazima usimame. Ukisimama tu hilo ndo kosa lako. Sasa utakuja sema wewe kuwa jihadi ipo au imebakia nafsi. Kufa lazima utakufa. Ukikataa kupigana kwa upande wa Allah, utakuja kupigana kwa upande wa sheitani. Sasa kwa kushakataa kwamba hakuna jihadi, maana yake huwezi kupata malipo ya jihadi. Na Mtume amesema man kutila duna malihi fahuwa shahidi. Ukiuliwa kwa sababu ya kutetea mali yako, wewe ni shahidi. Shahidi anaenda janna, lakini unakataa wewe janna, huitaki. Unasalimu amri, unawaambia chukueni kila kitu. Kwa bahati mbaya siku hizi hata wakishachukua pia wanakuua. Sasa sijui utakufa vipi. Kwa hiyo hiyo ndo tabia yake taghuti. Ukimpinga huwa ni mkali sana. Allah na yeye ukimpinga ni mkali sana. Taghuti hakusamehe ukimpinga, na Allah ukimpinga naye hakusamehe. Sasa chagua. Ameshasema wazi, hajaficha. Inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi, hasamehe dhambi ya kushirikishwa. Ukamwacha yeye ukamkubali taghuti, au ukakubali yeye na taghuti. Allah ukimkubali yeye kisha ukamkubali na taghuti, hakubali. Ukimwacha yeye ukamkubali taghuti, hakubali, hataki kabisa. Anachotaka yeye iwe ni yeye tu. Hayawezi kukaa pamoja mapenzi katika moyo wa mwanadamu, mapenzi ya Allah na mapenzi ya kiumbe, haiwezekani. Penda mmoja tu. Utakayempenda yote ile mpende kwa ajili yake Allah subhanahu wa ta'ala, na utampenda kwa juhudi aliyokuwa nayo. Wakad faradha Allahu dhalika ala ibadihi, Allah amelifaradhisha hilo la kukubaliana na yeye tu ukampinga taghuti. Ni fardhi, ni lazima, sio kifaya, ni aini. Kulli muslimi wa muslima, kila muislamu mwanaume na muislamu mwanamke anahitaji janna, lazima amkubali Allah, tena ajue kwamba ni wajibu wake, lakini pia ampinge taghuti. Si kumpinga tu, akipata nafasi ampige taghuti. Usipompiga taghuti atasumbua, atakupiga yeye. Ndio maana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akaleta vita, kwa sababu mataghuti hawawezi kukaa kimya kutazama Uislamu ukienda mbele hata siku moja. Hiyo ndio tabia yao na ndivyo walivyo. Walan tarda, na Allah amefika mahala akakataa moja kwa moja kwamba hawaridhiki mataghuti. Alyahudi wa Nasara ndio mataghuti wakubwa duniani sasa hivi, hawatoridhika hata tattabia millatahum, mpaka mfate tabia zao, mfate tabia zao, kila tabia mbaya watakayokuwa nayo na nyinyi muwe mnayo. Wao wakioana huko kwao Marekani, na nyinyi muoane. Hamtaki kuoana, vita. Tunafahamiana? Wanaume na wanaume wanaoana na wanawake kwa wanawake wanaoana, na nyinyi mfanye hivyo. Wao wakitembea uchi, na nyinyi lazima mtembee uchi. Hamtaki, vita. Hawatakubali mpaka muwe pamoja na wao, muwe sawa sawa na wao, muende jahannam kama watakavyo kwenda wao. Hii ni fardhi kwa kila Muislamu anayehitaji kwenda janna. Hii ni fardhi na ni wajibu wake ajue hivyo. Tia nia yako hiyo ya kumkubali Allah na kumpinga tawuti kwa mujibu wa uwezo wako uliokuwa nao. Man raa minkum munkara falyughayyirhu biyadihi. Kuna watu wana uwezo wa kuondoa kwa mkono, utaondoa kwa mkono, kama Museveni. Ndio katika nchi yangu hicho kitu hamna, ile kaondoa kwa mkono.
Na mwingine anaweza kuwa ni kiongozi kama Museveni, lakini hana uwezo wa kuondoa kwa mkono kwa sababu taghuti kamtolea macho, anamwogopa. Anasema hapa haiwezekani. Wewe unamuona ni mkubwa, unamheshimu, si ndio eh? Lakini kuna taghuti mkubwa kamtolea macho, hawezi akakataa, inabidi amkubali, awe na tabia kama zile walizokuwa nazo wao, tabia ambazo za ajabu kabisa za kumpinga Allah subhanahu. Kila alichokiharamisha Allah wao wanapambana kukihalalisha, ndio malengo yao. Na hii ndio sifa ya taghuti. Taghuti mpanga sheria, taghuti mpanga hukumu, sifa yake ni kuhalalisha alichokiharamisha Allah na kuharamisha alichokihalalisha Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ndio sifa yake. Kwa bahati mbaya hawajaika limiti kwamba mwanamme anaruhusiwa kuwaoa wanaume wangapi, hawajaika limiti, sijui kama wawili mwisho au mmoja mwisho, hawajaweka, hatujajua bado, hawajasema hapo, au wanne kama vile au 10, hatujajua bado. Allah ameweka fardhi kuoa wake wanne, wao wanapinga na kuleta matusi ndani yake. Allah ameharamisha zina, wao wanahalalisha na kuleta matusi ndani yake. Hivi ndivyo alivyo taghuti mpanga sheria na hukumu. Usipomkataa, usipompinga, la ilaha illa Allah yako unayoisema kila siku itakuwa ni ya uongo. Mpinge taghuti kwa mujibu wa uwezo wako. Faman lam yastati fabilisanihi, kwa ulimi angalau seme. Waman lam yastati fabiqalbihi, kama huwezi kusema basi kuchukia. Hizi ni katika njia za kukataa. Allah amelifaradhisha hilo. Wa taghut, na neno taghut mushtaqun ni neno ambalo limenyumburuliwa, limekwenda kutolewa kwenye neno min tughyani, kutokana na neno la tughyani. Tughyani, hapo ndipo limekwenda kutolewa neno taghut. Tagha wa tughyani, na tughyani ni nini? Mujawizatun alhaddi, ni kule mtu kuchupa mpaka, kuchupa mpaka akaingia kwenye anga zisizokuwa zake. Huyu ndo anaambiwa amechupa mpaka. Hata hizi nchi si watu wana mipaka yao. Ukitoka katika nchi yako wewe, anga yako, kuingia kwenye anga ya mwingine umechupa mpaka, lazima uombe ruksa, uruhusiwe. Kwa hiyo na taghuti manake ni kuchupa mpaka, amechupa mpaka kutoka kwenye mipaka yake akaingia kwenye mipaka ya Allah, kachupa mpaka. Hakuna anayeruhusiwa kupanga ibada, hakuna anayeruhusiwa kupanga taratibu za ibada, taratibu ya swala, kuanzia kutia nia na kutia udhu mpaka unatoa salamu, taratibu nzima ile ya ibada, taratibu ya hija, taratibu ya zaka, taratibu zote za ibada. Hakuna anayeruhusiwa kupanga, anapanga Allah peke yake. Hakuna anayeruhusiwa kupanga sheria wala hukumu. Hakuna anayeruhusiwa kupanga taratibu za maisha, vipi watu wataishi mpaka kwenda chooni. Hakuna aliyeruhusiwa kupanga hizo taratibu, hakuna. Ni yeye peke yake Allah ndiye anayepanga na ndiye anayejua kupanga hivyo vitu, maana ndiye aliyetuumba. Kwa hiyo anajua ni mfumo gani atakutupangia utatuletea maslahi. Kwa hiyo kwenye mipaka hii hatakiwi yeyote kuingia. Atakayepanga ibada au akapanga taratibu za ibada au akapanga sheria na hukumu au akapanga taratibu za maisha, amechupa mpaka wake wa kibinadamu, ameingia kwenye mpaka wa kiungu. Innahu tagha, amechupa mpaka. Idhhab ila firauna innahu tagha. Tagha firaunu jawaza min haddihi ila haddi llahi ta'ala, Amepindukia kutoka kwenye mpaka wake Firauna, ameingia kwenye mpaka wa Allah subhanahu wa ta'ala. Fasamma nafsahu ilahan, akajiita mwenyewe kwamba ni nani? Ni Mungu. Ana rabbukumul a'la, anawaambia watu wake. Katajawaza alhajj, kachupa mpaka, hakutakiwa kufanya hivyo. Kwa hiyo na mwingine atakayefanya katika vitu ambavyo tumevitaja vitano, vitu vitano hivi vitu natakiwa kuvihifadhi sana, hivi vitu vitano. Akifanya vitu hivi vitano sawa sawa na Firauni. Kadaa ilahan, amedai uungu. Mpaka akasema al-Imamu Malik rahimahullah, manibtadaa, atakayezua ibada akawapa watu, akaitangaza, akawashajiisha watu, wakaifanyia kazi, akazua, faqad daa al-uluhiyya, amedai uungu, amechupa mpaka wake wa kibinadamu, amekwenda kwenye mpaka wa kiungu. Mpaka wa kibinadamu ni kumwabudu Allah, asipange ibada, asipange taratibu za ibada. Huu ndo mpaka wake. Sisi jamani ni watu wa kufuata tu, hatuna chetu cha kupanga katika maisha, hatuna. Kuanzia kulala mpaka tukiamka, tukirudi tena kulala, tunatakiwa ni kufuata tu. Kila kitu kimepangwa, kiko sawa. Unalalaje, utaamkaje, utakwendaje chooni, utafanyaje, kila kitu kimepangwa. Sasa matawuti upinga upinga upinga, Allah akitia bakora kidogo, ikabidi warudi katika mfumo japo kidogo, hata kama hawatasema kwamba twafanya hivi kwa kumtii Allah, lakini lazima warudi. Zamani walikuwa wakituambia sisi tukienda chooni kujisaidia kwa maji ni uchafu, watuambia tu wachafu si, ili uwe msafi kama wao uchukue toilet paper. Kuna toilet paper special, uchukue zile ujisafishe kwa zile, alafu ndo basi ndo msafi. Allah akamwambia subirini. Kaleta bakora yake kidogo. Wamesarenda. Wamesarenda. Sio ukitoka chooni tu kunawa, hata ukitaka kupanda boti unawe. Rasulullah alishatufundisha kunawa muda mrefu. Utaratibu wa kuamka mwanadamu akiamka kutoka usingizini, anasema falyanfukh thalatha, apenge pua yake mara tatu. Fa inna shaytani yabitu fi khayshumihi, shetani hulala hapa kwenye pua. Waliyakul, kisha aseme alhamdulillahi alladhi ahyani ba'da ma amatani wa ilayhi an-nushur. Thumma liyakul, kisha aseme a'udhu billahi minash shaitani rajim. Hapa atakuwa kad halala al-uqudi thalatha, amevifungua vifungo vitatu vya shaitani. Wala yaghtasil wala yaghmisu yadahu, na wala asije akazamisha mkono wake fi ina'il ma, kwenye chombo cha maji, hatta yaghsilahu thalatha, mpaka aukoshe mkono huo mara tatu. Si alikuwa kalala tu, kwa nini akoshe mara tatu? Kalala tu. Tena alipolala alioga, akatia naudhu, akajipuliza na perfume, kisha akalala. Akiamka akaukoshe kwanza, alafu ndo atie kwenye chombo. Kwa nini? Ikiwa ulilala vyote hivi ulivyolala, unatakiwa ukaukoshe mkono. Haya, kama umesafiri kutoka Dar es Salaam mpaka umefika huku, hii ni zaidi. Allah alishapanga hizi taratibu zote. Naenda chooni, nenda kwa mguu wa kushoto. Tena kabla hujaingia sema maneno haya, a'udhu billahi min alhubuthi walhabaith, najilinda na Allah kutokana na mahabuthi na mahabaith. Hubuthi ni mashetani wakorofi wa kiume na habaith ni mashetani wakorofi wa kike. Unakwenda kujisaidia, ingia kwa mguu wa kushoto. Ukifika utakaa mkao maalum wa kujisaidia, si ukae unavyotaka tu.
Ikiwa haya yote ametufundisha Mtume, haya yote ametufundisha Allah, wewe unakwenda kuleta ibada halafu unakuja kuambia watu kwamba hii ni ibada unapata thawabu ukifanya. Ikiwa Allah hakutuacha mpaka kujisaidia, umechupa mpaka, utakuwa ni taghuti. Na wale watakaochukua ulichokipanga, hawa watakuwa ni washirikina, wanakuabudu wewe pamoja na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ni neno ambalo tughyanu limetoka hapo, wa tughyani mujawizatul haddi, na neno tughyani maana yake ni kuchupa mpaka ukaingia kwenye mipaka iliyokuwa si yako, au kuzidi, umezidi. Wasema vijana umezidi, offside, umeotea. Umempanga ibada bwana, umeotea. Haitakiwi wewe kupanga ibada, umecheza offside. Qauluhu ta'ala, kuna kauli ya Allah aliposema inna lamma taghal ma'u hamalnakum fil jariya, yani lamma zadal ma, yalipozidi maji yakawa mingi kwa Nabiullahi Nuhu alayhi salatu wasalam, anil haddi, zada anil haddi, imezidi kutoka kwenye mpaka. Ukizidi popote utakapozidi umecheza offside. Ukicheza offside huwezi kufanikiwa utakachokifanya. Hebu tuende kwenye mambo yetu kidogo. Ukizidi vipi? Goli lako linakubaliwa? Qad tajawazta alhad, umevuka mpaka ukutakiwa kufika kule, utakuwa umewapindukia wenzio, utafunga goli la ulalamishi. Refa atafanyaje? Atalikataa. Na wewe ukizidi katika ibada utakuwa umefanya goli la ulalamishi. Allah ndio refari wa marefari wote duniani na mbinguni, atakataa magoli yako. Waqadimna ila ma amilun min amal faj'alnahu haba'an manthura. Tutaiendea yote matendo waliokuwa wameyafanya watu, tukiona wameyafanya offside, tajawazu alhaddi, wamechupa mpaka uliokuwa utakiwi kufanya wao, tutayafanya mavumbi yaliyopeperuka hayatawasaidia. Kuzidi katika kila sehemu haitakiwi. Tunaelewana eh? Au kuna sehemu gani inatakiwa kuzidi? Hakuna sehemu inatakiwa kuzidi, labda kwenye dhikri, katika ibada ya dhikri eh? Katika ibada ya dhikri hapa unaweza ukazidi. Mwenzako anamswalia Mtume mara 100 labda kwa siku, wewe unapiga ngapi? 200. Na hapa sio kuzidi kama uliyecheza offside, hapa umezidi katika utaratibu uliokuwa unatakiwa kisheria. Tunaelewana eh? Usije ukasema kwamba fulani sikaswali raka 4 nini kaswali raka 4 adhuhuri, mimi napiga 6 nishinde. Wewe utakuwa umecheza offside, goli lako halikubaliwi. Kwa hiyo hatutakiwi kuzidi ibada hizi hizi tulizopangiwa na Allah, tuchukue hizi hizi, usizidi ukachukua ibada nyingine. Tunafahamiana eh? Inna lamma tagha alma hamalnakum fil jariya, yani lamma zada alma, yalipozidi maji, tagha zada, yamezidi maji, sawa eh? Anil haddi almu'tadi, kwenye mpaka ule uliowekwa. Hamalnakum fil jariya, tulikuchukueni kwenye jaria, yani as-safina, tulikuchukueni katika jahazi. Baada ya maji yashakuwa mengi, Nuhu kaambiwa ingia kwenye jahazi, akaingia kwenye jahazi. Maji yamechupa mpaka, hayakufika, si kawaida yake huko yalikofika. Tunaelewana eh? Hiyo ni lugha. Wasilaha kisheria, ahsan ma qila fi ta'rifihi, ahsan ni nzuri zaidi ma ile ambayo qila fi ta'rifihi, Inasemwa katika taarifu yake, definition yake, ma dhakarahu Ibn al-Qayyim rahimahullah, kile alichokitaja katika definition aliyoitaja Ibn al-Qayyim al-Jawzi, annahu, kwamba hakika yake, ai taghuti maana yake nini? Kullu ma, kila kile ambacho tajawaza bihi al-abdu, amechupa akazidi kwa kitu hicho, al-abdu, mja amekizidi nini? Haddahu, amezidi kwenye mpaka wake. Min maabudihi, miongoni mwa wale ambao anawaabudu, kile anachokiabudu, akizidi anaambiwa amechupa mpaka. Kwa hiyo kama unamwabudu Allah peke yake usizidi kwa kumwabudu mwingine. Kama unamkubali Allah peke yake na wewe unamwabudu Allah, usije ukazidi ukawapangia watu ibada, wala sheria wala hukumu. Au matbu'ihi, au mwenye kumfuata, akamfuata mtu katika vitu ambavyo viko kinyume na utaratibu uliofundishwa. Au mutaa, au yule aliyemtii akamtii katika vitu ambavyo viko kinyume na utaratibu. Wa muradu bil ma'budi, na malengo ya huyu mwenye kuabudiwa, wal matbu'i, na mwenye kufuata, wal mutaa, na mwenye kutiiwa, ghairi salihina, ni wale waliokuwa si wema. Ama salihuna, ama wema, falaisu tawaghiti, hawa si mataghuti. Wa in ubidu, hata kama wataabudiwa, au tabau au tubiu, au watafuatwa, au utiu, au watatiiwa. Hapa tutoe maelezo kidogo, lakini tusogee mbele alafu tutatoa maelezo. Fal asnam, masanamu allati, ambayo tuubadu, yanaabudiwa, min duni lake, kinyume cha Allah, tawaghiti, haya ni matawaghuti, masanamu. Wal ulama usu, na maulama wabaya, wana elimu lakini ni wakorofi. Alladhina, ambao yaduuna ila dhalal, wanaita watu katika upotevu, wal kufri, na ukafiri, au yaduuna ila albid'i, au wanawaita watu kwenye vitu vya kuzua, au ila tahlili ma harama Allah, au kuwaita watu kwenye mambo aliyoyaharamisha Allah, au tahrimi ma ahalla Allah, au kuwaita watu katika mambo aliyoyaharamisha Allah. Hawa wanaitwa tawaghiti. Walladhina yazinuna liwalati al-umur, na wale ambao wanawapambia wale waliotawalia mambo, alkhuruji an sharia, ambao wametoka katika sheria alislam ya Kiislamu, binadhmin, ndio binadhmin, kwa mpangilio, yastauridunaha, ambao wanauleta wao, mukhalifatun linidhami dini, ambao unakwenda kinyume na utaratibu wa dini alislamia ya Kiislamu, at-tawaghit, hawa nao ni matawaghuti. Lianna haulai tajawazu haddahum, kwa sababu hawa wamechupa mpaka wao waliopangiwa. Mpaka wao walitakiwa wawahalalishie watu Allah aliyoyahalalisha, wawaharamishie watu Allah aliyoyaharamisha, lakini wao wanawaharamishia yale aliyoyahalalisha Allah na kuwapambia viongozi ili waone yale wanayoyafanya ya kuharamisha halali na kuhalalisha haramu ni sawa, kwa sababu kawaida ya viongozi wao wakishajiona kwamba sisi hatujui sheria na dini, hutafuta watu kwambia kaeni hapa mtatusaidia, sawa eh? Lakini kinyume chake sasa kinachokuja kutokea, yule aliyewekwa pale kusaidia huwa hasaidii yeye, anasaidiwa yeye. Anataka kutoa fatwa, lakini inabidi amuulize mheshimiwa kwanza, sasa hapa tufanye vipi mheshimiwa? Huyu kakuweka wewe umsaidie, yeye hajui.
Inabidi sasa apangiwe na mheshimiwa. Ndio maana unamkuta mtu ana karatasi amekaa anasoma, lakini anatetemeka kwa sababu anajua hichi ninachokisoma sio sahihi, lakini nitafanya nini? Nitafanya nini na nimeajiriwa hapa? Nitakosa sembe, nitakosa. Kwa hiyo inabidi apambe pambe, asifu sifu, aweze kuendelea kupata sembe na mabilingani. Mabilingani yale yakitiwa nazi matamu kweli kweli, basi apate yale na sembe siku zisogee mbele. Akiondoka pale atakosa. Hawa ni matawuti. Fa inna haddi alimi, kwa sababu mpaka wa mtu mwenye elimu, an yakuna muttabi'a, anatakiwa ni wewe mfuataji lima jaa bihi nabii sallallahu alaihi wasallam, yale aliyokuja nayo mtume ndo mpaka wake. Hatakiwi kupita kwenye mpaka huu akatengeneza yake, hatakiwi. Akifanya hivyo atakuwa ni taghuti, pamoja na elimu yake kubwa ya dini aliyokuwa nayo. Haizingatiwi kwa kuwa ana elimu, huyo fulani ndio atakuwa nayo, huyo fulani kwa kuwa amekiuka mpaka, au anawaita watu kwenda kwenye bid'a na kutetea kwamba hichi kitu kipo sawa, hakuna tatizo, na hoja za hapa na pale akawa anatoa. Wengine wanasema kwamba waliotengeneza maulidi bwana hawakukurupuka, na ndio maana asilimia 80 mpaka 90 wanawafata. Kwa hiyo hawakukurupuka, yeye amechukua tu kwa sababu asilimia 80 mpaka 90 wanafanya nini? Wanawafata. Amechukua wingi, mbona wingi wanakwenda? Sasa ukifikia mahala una elimu, halafu elimu yako ikakufanya wewe uende ukachukue hoja ya waliokuwa wengi kwamba ndio wanafanya haki, hapa maana yake ni kwamba tayari wewe sembe limekuchukua. Sawa? Sembe limekuchukua lile la moto moto na mabilingani. Inabidi uwapambe hawa, uwasifu hawa, sembe lifanyeje? Liendelee kubakia. Kwa sababu mtu mwenye elimu hawezi kuchukua hoja ya watu waliokuwa wengi, eti inafaa kwa sababu tu waliokuwa wengi bwana kwenda. Kwani Allah yeye waliokuwa wengi anawataja kwa sifa gani? Allah waliokuwa wengi anawataja kwa sifa ya kutokushukuru. Wengi hawashukuru. Allah waliokuwa wengi anawataja kwa sifa ya kutokujua, wengi hawajui. Allah anawasifu waliokuwa wachache kwa sifa ya kujua na kushukuru na wema. Allah anasema walakinna akthara nnasi la yashkurun, watu wengi wamekataa kumkubali Allah kwa ibada alizowapo, wanatengeneza za kwao, hawataki kumwabudu Allah. Walakinna akthara nnasi la ya'lamuna, watu wengi hawajui haki ni ipi, wanababaika, wanakwenda katika mambo ya batili, wengi wao. Qalilun, asema wachache sana, min ibadiya, katika waja wangu, ashakuru, waliokuwa wanakubali vile ninavyotaka mimi, wachache sana. Haijatosha kwamba wingi haifai. Kile kitendo cha kwamba ni wengi tu haijatosha kwamba haifai. Na hata watakao kwenda janna ni wachache sana. Na ndiyo maana Allah akasema yeye ni Rahman, kisha yeye ni Rahim. Haya si kwa kuwa mtu anaposema maneno hayo hayajui haya, anayajua, lakini sasa ndo ana karatasi sembe.
Mwana wa chuoni anachotakiwa yeye ni kufuata aliyekuja nayo Mtume, akawaelekeza na wenziwe na wao wafuate aliyekuja nayo Mtume. Mwana wa chuoni hatakiwi kutangaza msimamo wake, hatakiwi kutangaza msimamo wa dhehebu lake. Kwa madhehebu yetu ya Imam Shafi, ukiacha kuleta kunuti katika alfajiri, ulete sijati sawi. Kwa madhehebu yetu ya Imam Shafi, Imam Shafi ndo alitolewa mbinguni akaletwa hapa akapewa swala. Nani alikwambia uwe na madhehebu ya Imam Shafi? Nani? Mpaka jina tena wanajiita Shafiia. Nani kakupa jina hilo? Hambalia, Hanafia, Salafia, Kadiria. Maana watu hutazama majina tu yalivyokaa uzuri uzuri, tena wakatunga. Likishakaa uzuri uzuri tu wanatunga. Mpaka wengine nasikia kuna msikiti huko upande wa pili huko wanasema sisi madhehebu yetu bwana ni madhehebu ya Masjid Omar. Ukitaka hapa kusalisha ulete madhehebu ya Masjid Omar. La ilaha illallah. Uislamu si huu. Uislamu si huu ndugu zangu. Uislamu ni kitu kingine sana. Tusitunge. Hakuna mtu aliyeruhusiwa kutangaza msimamo wake kwamba wewe hukubali haki mpaka aseme fulani. Kama wanavyosema baadhi ya vijana, wana kauli yao, wanasema wanafunzi wa Sheikh Rabii, wanafunzi wa Sheikh Rabii wanasema kwamba kullu qawlin alimun hadha al-asri matbu'un wa matruku illa qawla ar-Rabi'i. Kila kauli itakayotolewa, Sheikh Rabii ni mwana wa chuoni wa zama hizi. Kila kauli itakayotolewa na shekhe wa zama hizi, hiyo inaweza ikafuatwa ikaachwa, isipokuwa kauli ya shekhe wao, shekhe nani? Sheikh Rabii. Hizi ndo taratibu zetu. Wengi tutajikuta tumekwenda katika mfumo wa kitwaghuti pasi na kujielewa wakati mwingine. Na wengine kauli ili iwe kauli aseme Hajuri, wengine kauli iwe kauli aseme Mukbilun, wengine kauli iwe kauli aseme Uthaymin. Yani kila mmoja ametafuta tu. Mwana wa chuoni hatakiwi kuwaita watu kwenye msimamo wake. Mwana wa chuoni anatakiwa awaite watu wakamfate Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fa innal alim, mwana wa chuoni, an yakuna muttabi'an lima jaa bihi nabii sallallahu alaihi wasallam, lianna alulamau haqiqa, kwa sababu wana wa chuoni wa kweli warathatul anbiya, ni warithi wa kuwarithi mitume. Yarithunahum fi ummatihim ilma, wanarithi wanawachuoni, wanarithi kwenye umma zao hizo, wanarithi elimu. Wanawachuoni wanarithi elimu ya mtume, sio elimu ya Imam Shafi. Wanarithi aqwali nabii sallallahu alaihi wasallam, sio elimu ya Imamu Abu Hanifa, sio elimu ya Imamu Malik. Wanarithi elimu ya mtume. Na sisi tunatakiwa tuchukue Uislamu kama ambavyo tunauchukua, kama twamuona mtume hivi sasa anatupa yeye, ndivyo Uislamu unavyotakiwa kuchukua. Ukisomewa hadithi ya mtume unatakiwa wewe kujua kwamba uimagine kama kwamba mtume mwenyewe ndo anafanyaje, ananisomea hadithi hii, ananiambia mtume. Imagine hivyo, sio kuchukua kama unachukua kwa shekh. Ukichukua kama unachukua kwa shekh, ndio pale utakapokuwa unamsikiliza nani? Shekh aseme shekh, aseme shekh, aseme shekh. Kwa hiyo atakachosema chochote we huulizi, na akitokea mtu akamuuliza utanuna. Kwa nini huyo anamuuliza shekh?
Hii si Uislamu. Shekhe akisema tunatakiwa tumuulize, hatujaridhika tubishane naye mpaka turidhike. Tunaelewana mashekhe? Sio kila mtu akija akisema nyewe mwanyamaza tu. Makala albalozi fa huwa almuwafaka, alivyosema balozi ndio hivyo hivyo. Balozi naye binadamu anakosea. Tumuulize maswali mpaka turidhike. Na mwana wa chuoni aliyekusudia kuifikisha haki hata akiuliza maswali hanuni, atakujibu mpaka uridhike. Lakini ukimwona mwana wa chuoni wanamuuliza maswali ananuna, wengine anakuuliza vipi, kushakunywa chai? Almarhum aulizwa swali amwambia mwanafunzi kushakunywa chai. Muda kama huu watu wanakuwa hawajakunywa chai mpaka baada ya Isha. Labda yeye alikuwa anakunywa chai mapema kabla hajaja darasani. Huyu maana yake ni kwamba amekuja kutangaza msimamo wake. Huyu ni taghuti, anakuja kutangaza msimamo wake, watu wamfate yeye. Mwana wa chuoni anarithi elimu kutoka kwa Mtume, na yeye awape wenziwe elimu ya Mtume, sio elimu yake, elimu ya Mtume. Tusome elimu ya Mtume, tuwafundishe watu elimu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hapo ndio itakuwa tumekwenda katika utaratibu wa sawa. Lakini leo tuna elimu zetu sisi ambazo tunazo, tuwatangaza hizo. Mtu anakuja anakupa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume akasema zakatul fitri tutoe tende. Kwa hiyo sikukuu utoe nini? Tende. Toeni tende. Ukitoa pesa zaka yako sio. Hii ndio elimu ya Mtume kweli? Ukatoe tende. Wewe umeandaa mikate asubuhi, chapati na makuku na masupu na maandazi, unakwenda kujipigia jasho linakumwagika. Yule kwa sababu maskini unamwambia wewe utakula tende, mtume wako kasema ule tende. Hii ndio elimu ya Mtume kweli? Na ikifika mchana wewe umeandaa biriani na nyama sawa kwa sawa, inanukia, unamlisha harufu, yeye unamwambia wewe utaendelea kula tende. Elimu ya Mtume ni hii. Elimu ya Mtume inasema bu'ithtum muyassarina wa lam tub'athu mu'assarin, mmetumwa mje muyafanye mambo kuwa mepesi, hamkumtumwa kuja kuyafanya mambo mazito. Yassiru, fanyeni mambo mepesi, wala tuassiru, sifanye uzito. Anakuambia manake utampa tende, alafu kama una 5,000 utampa. Wewe una akili kweli? Hii ni taisiri, ni taisiri. Tusitangaze misimamo yetu, tutangaze elimu ya Mtume. Wakati mwingine unaweza kuona maandishi elimu ya Mtume, maandishi yameelekea juu, lakini tafsiri yake inatakiwa ielekee chini. Wewe unaangalia maandishi yameelekea juu na tafsiri inaelekea huko juu. Hii si elimu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo wamerithi elimu ya Mtume wa amala, na vitendo vya Mtume. Mwana wa chuoni anaishi na elimu ya Mtume na vitendo vya nani? Vya Mtume. Kila alichokifanya Mtume kwa mwana wa chuoni, kitu hicho hatakiwi kufanyaje? Kukosa. Usije ukaniuliza mbona wewe vingine una. Mimi si mwana wa chuoni eh? Hapa msikitini hapana mwalimu, mimi naja hapa nki nini kidogo. Lakini mwana wa chuoni kila anapita, kila kona aliyopita Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume ilipofika time fulani alifanya nini? Na lazima afanye. Ilipofika time fulani aliswali swala gani? Na lazima aswali. Ilipofika time fulani aliswali swala gani? Lazima aswali. Alipofika siku fulani alifanyaje? Kila alichokifanya Mtume. Sasa wanawachuoni wa leo hata ile kablia pia inawapita. Unategemea elimu kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam? Kablia ya swala inawapita. Baadia hakuna. Watu wakimaliza kuswali salam story.
Ati ndo wanawachuoni wetu hao. Hakuna saumu, hakuna swala, yani tupo tupo tu, hakuna dhikri, tupo tupo tu. Kwenye grupu moja la Facebook na kijana mmoja sema sisi bwana hatutembei na mitasbihi bwana, kwa sababu sisi bwana hatujaona hadithi iliyopitiliza dhikri zaidi ya 100. Ati yeye hajaona hadithi ambayo imepitiliza dhikri zaidi ya 100. Hadithi zote zinazoonyesha dhikri zote ni 100 tu. Mwisho wa dhikri ni ngapi? 100 tu. Hii ni elimu kweli? Kwa hiyo hatembei na mtasubihi kwa kuhesabu tasbihi nyingi. Kwani ukihesabu tasbihi nyingi lazima uwe na mtasubihi? Bid'a anasema hizi zinaitwa wasila. Alwasilatu ala hukmi almaqasidi, njia wasila inapata hukumu ya makusudio. Hizi ni njia tu. Hakuna dhikri zaidi ya 100, kijana anasema. Nyie mnakubali hapo kweli? Hakuna dhikri zaidi ya 100? Allah anasema wadhakirina Allaha kathira. Hivi jamani, 100 ni nyingi? Eh? Nyingi 100. Wadhakirina Allaha kathira, wenye kumdhikiri Allah sana kwa wingi. Kwa wingi 100. 100 ndio namba nyingi. Wewe tukikupa shilingi 100 na shilingi 1000 unachukua ipi? Tatizo letu sisi kwenye dini, kwenye amali tuko wavivu. Kwa hiyo kwa kuwa mtu yeye ni mvivu, anawataka na wengine na wao wawe wavivu. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anasema atakaye niswalia mimi mara moja, Allah anamswalia 10. Hii hadithi imeweka limitation kwamba mwisho 100. Eh? Maana yake nini? Maana yake kila utakapomswalia sana na Allah naye anafanyaje? Anakuswalia sana. Tusitangaze misimamo yetu, tutangaze elimu ya Mtume na vitendo vya Mtume. Tufanyeni imalu, fanyeni, tusipige kelele sana. Sasa na sisi tunayo kazi pia ya kuwachunguza hao maulama. Huyu ulama haya, mbona hatuoni vile vitendo vya Mtume, hatuvioni kwake? Mwana wa chuoni ni khadimul mujtama, mwana wa chuoni ni mtumishi wa umma, ni mtumishi wa jamii. Anakufa mtu, mtu kafa, mwana wa chuoni hana nafasi ya kwenda hata kumuosha, ya kwenda hata kumswalia, anakimbia. Na ndiyo shekhe katika mtaa. Mtoto anapiga makelele huko ndani ya nyumba, watu hawaelewani, vita. Unaulizwa, shekhe, huku kuna mtoto anafanya kadha kadha kadha, anambia mimi mambo bwana sijui bwana. Sasa wewe shekhe gani? Ndio mara nyingi huwa ninasema shehe yoyote aliyekuwa hawezi kuganga si shekhe. Huwa natumia lugha hiyo, huyo sio shekhe wala si dai. Dai lazima na uganga ajue. Mitume wote wamefanya hiyo kazi, na maswahaba wote na mashehe wote ni waganga. Si tuharamisha hasa uganga ni nini? Haramu. Nani kikwambia uganga haramu? Haramu ni shirki, haramu ni uchawi. Utofautishe uganga na nini? Na shirki. Utofautishe shirki na uchawi. Si leo hatujui shirki nini, uchawi nini, tiba nini, tupo tu vurugu tu. Tusitangaze misimamo yetu. Mtume sallallahu alaihi wasallam amewatibu maswahaba si mara moja wala mbili wala tatu, na watu wanalijua hili.
Maswahaba wenyewe kwa wenyewe wametibiana, si mara moja wala mbili wala tatu, na wao wenyewe wanalijua hili, na mashehe wote walikuwa wanafanya hizo kazi, na hakuna shekhe ambaye hana kitabu maalumu cha tiba. Ikiwa hakutunga kitabu maalumu cha tiba, kwenye vitabu vyake japo mlango mmoja ataandika. Ndo ushehe. Ukiona hujui hata kuwasomea wanafunzi wako kul huwallahu, hata kuwashauri wewe bado. Sasa utawatoa vipi kwenye shirki? Inaonekana hata wewe mwenyewe wa maradhi akija akikuzidi utapigiwa viwale, sababu hujui. Twende tukarithi elimu ya Mtume, twende tukarithi vitendo vya Mtume. Mtume sallallahu alaihi wasallama hakuwa na sifa ya kutukana, hakuwa na sifa ya kuwatoa watu katika Uislamu, kuwatoa watu katika sunna, kuwabeza watu, hakuwa na sifa hiyo. Sisi hizo ndo sifa zetu sasa hivi, ndo tabia zetu sasa hivi. Hizi si amali za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lau kunta faddan ghalidha alqalbi, laiti ungelikuwa wewe ni mkali na moyo mgumu, majazba tu, lanfadhu min hawlik, je, watu wote wangekukimbia. Lakini Mtume alikuwa laini. Mtu ametumwa kuja kumuua Mtume sallallahu alaihi wasallam, yeye anamuuliza kashakula, mpeni maziwa, mpeni maziwa anywe maziwa. Ametumwa kuja kumuua. Hayo yametokea si mara moja wala si mara mbili wala tatu. Kuna adui kuliko aliyekusudia kukuua. Wewe Muislamu mwenzio, pengine mnaswali msikiti mmoja, ukikaa darasani mnasomesha, anakusikiliza, bado unampiga vita, unamwambia si mtu wa sunna. Humo kazi yako wewe watia na kutoa. Watu wana kazi nzuri ya kutia na kutoa, fulani hayumo, fulani yumo. Hii si kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wala si vitendo vya Mtume, wala si elimu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa akhlaqan, na tabia za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tabia za Mtume ni nini? Mtume ana tabia, utamaduni, silka, maisha yake, tabia zake. Suila ummul mu'minuna Aisha radhiallahu anha fi khuluqi nabii sallallahu alaihi wasallam, aliulizwa mama Aisha kuhusiana na tabia za Mtume. Mama Aisha akajibu tabia zake ni Qur'ani. Mtume ni Qur'ani yatembea. Akenda chooni Mtume, imekwenda chooni Qur'ani. Kwa hiyo sasa wewe unatakiwa kwenda kuiga Qur'ani imekwenda vipi chooni, na wewe uende chooni hivyo. Akilala Mtume imelala Qur'ani. Kwa hiyo unatakiwa kuiga wewe amelala vipi Mtume, na wewe ukalala hivyo. Akivaa Mtume imevaa Qur'ani. Kwa hiyo unaona unataka ukaangalie kavaa vipi Mtume, na wewe ukavae hivyo. Mtume ni Qur'ani ambayo inatembea, tabia zake ni Qur'ani. Hatukumuona Rasulullah, lakini Qur'ani tunayo, tunaiona. Tatizo lililokuwepo hatuijui Qur'ani, ndiyo maana tumeshindwa kumfata Mtume kisheria, tunamfata kimazoea, pamoja na kujiita watu wa sunna, pamoja na kujisifu, pamoja na kujinata, bado tunamfata Mtume kimazoea, sio kielimu, kwa elimu yake yeye. Si hivyo. Mtume alikuwa hivyo, Tabia zake Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ni Qur'ani. Twende tukamwige yeye. Wa da'wa, na uhitaji wake wa kuwaita watu umfate yeye, sio da'wati Shafi'iyya, da'wati Hanafiyya, da'wati Salafiyya. Ndo nini? Nini maana yake da'wati salafiyya? Nini maana yake? Nini maana yake? Ni Mayahudi tu kutunga na kutengeneza mazingira ili kutengeneza vikundi basi, hakuna vingine. Silaha tuelekezeane wenyewe kwa wenyewe, wao waendelee kukata swafu. Kile kile walichokifanya Madina bado wanaendelea kukifanya. Kwenda Madina wakawatawala Ausi na Khazraji, wakatia vita kati yao, ni vita, ni kugombana, wao wanaendelea kutawala. Hayo wameyafanya makusudi ili huyo mtume atakapokuja akifika kule asifanikiwe. Na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na yeye alipofika kule, kile walichokivunja wao ndicho alichokifanya yeye, kwa sababu huwezi ukafanikiwa kwa watu, hawawezi kufanikiwa watu wala hawawezi kushinda dhidi ya adui yao, madhal kila mmoja amnyooshea mwenziwe vidole, hawawezi kufanikiwa hata siku moja. Ili wafanikiwe watu, kama ni msikiti, kama ni nchi, kama ni chochote kile, lazima wakae pamoja, wakubaliane, wamjue adui yetu nani, wapambane naye huyo. Watu waliokuwa hawajamjua adui yao hawawezi kushinda. Kilicho tulichokitengeneza, kila mmoja anaona adui yangu msikiti fulani, msikiti huu adui yake msikiti, msikiti kwa msikiti ni adui, msikiti huu msikiti na huu msikiti, nyumba za Allah maadui. Tumetengenezewa hayo mazingira na hakuna alinani akatengeneza, ni hao hawa jamaa zetu Mayahudi. Basi hatumjui adui yetu. Kwa kuwa hatumjui adui yetu, hatujui kupigana naye, kwa sababu hujui adui yako ni nani. Unakwenda kupambana na yule aliyokuwa si adui yako. Umri unaisha, wao wanaendelea kupanga swafu na kutawala. Dawa iwe ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, ndo dawa inavyotakiwa. Ud'u ila sabili rabbik bilhikmati wal mau'izati hasana. Hikmat wal mau'izati hasana, mawaidha mazuri na hikma. Utaratibu, utaratibu. Hikma ni utaratibu wa kuipeleka dawa ikafika. Hikma si upole kama tunavyojua sie kwamba wewe mpole sana ndio hikma, eh? Hikma, hikma, hikma. Hapana. Hikma, mti ukate kwa shoka, nywele unyoe kwa wembe. Sio hikma ati mti unakwenda kukata kwa nini? Kwa wembe. Hii si hikma. Hikma ni kuweka katika kila kitu ukakiweka mahali pake panapohusika. Ndio hikma. Wakupigwa anapigwa, wakubembelezwa anabembelezwa. Hiyo ndio hikma. Wal mau'izatun hasana, na mawaidha mema. Utaratibu ni vipi? Utaratibu ni kwamba mawaidha mema ni yale mawaidha unayatoa ambayo haya najua yatafika, tena ibakie mtu na khiari yake, lakini haya yatafika. Fadhakir in, sawa eh? Sharti kumbusha, lakini kwa sharti kama utaona kwamba hapa ukumbusho utafanyaje, utafika. Da'watu nabii sallallahu alaihi wasallam, si da'watu salafi, si da'wati hanafi, si da'wati shafi'i, Si da'watin qadiri, da'watin nabii sallallahu alaihi wasallam. Alulamau warathatul anbiyai, wanamrithi Mtume sallallahu alaihi wasallama elimu, wanamrithi Mtume sallallahu alaihi wasallama vitendo, wanamrithi Mtume tabia na da'wa, da'watun muhammadi, da'watul anbiya, da'watun ilahi, si da'watu salafi. Nini maana yake? Nini maana yake? Da'watul anbiya, dawa ya mitume. Kama mnahitaji kuita jina, basi iteni da'watun nabii sallallahu alaihi wasallam, so da'watu salafi. Hii ni kutengeneza tu mazingira, kutengeneza vikundi basi, kuna chengine. Na tayari tunavyo tele, Simba, Yanga, aose Mtibwa Sugar, Mtibwa Chumvi, haya tu pumbavu moja kwa moja. La ilaha illa Allah, ili ithibitike, kupatikane kwamba wewe unamwabudu Allah peke yake, unawapinga matawaghuti, unawapenda Waislamu, unawachukia makafiri. Ndio maana ya la ilaha illa Allah. Kinyume na hapo, la ilaha illa Allah yako inakuwa ni ya uongo. Wa da'wa, dawa ya mtume ndiyo inayotakiwa kurithiwa, ifikishwe dawa yake yeye. Huyu ni Uthaymeen jamani, anayesema haya maneno, si mie. Maana watu wengine hunipigia simu wakaniuliza, ustadhi, kahawa iko? Hati hapa mimi nazungumza maneno ya kahawa. Kuna watu watomvu adabu kweli kweli, Yaani hawakulelewa hata kidogo. Zile adabu maana ziko huku kwenye vidole vya ncha huku, hamna. Asema Uthaymeen, watu waende wakairithi dawa ya mtume, waseme dawa yangu ni dawa ya mtume, aseme hivyo. Watalima, na kufundisha, ufundishaji wako uwafundishe watu kwa mujibu wa utaratibu wa mtume sallallahu alaihi wasallam. Fundisha elimu, usifundishe misimamo yako wala mahali ulipokwenda kusoma. Fundisha elimu. Fa idha tajawazu hadha alhaddi, wanawachuoni wakipita wakaupita mpaka huu, wakachupa mpaka huu, mtu akawa ana elimu ni yake yeye mwenyewe binafsi, vitendo ni vyake yeye mwenyewe binafsi, tabia zake yeye binafsi mbaya, dawa ni yake yeye, au akajipa dawa, akajipa jina dawa yangu mie, dawa kadha. Elimu yake ikawa ni elimu, kufundishaji wake ni ufundishaji wake yeye binafsi. Akipita mpaka huu, basi wasaru yazinuna alhukami, wakawa wao sasa wanawapamba wale viongozi alkhuruji an shari'ati alislam, kutoka katika sheria ya Kiislamu, bimathalin hadhihi an-nadhmi, kwa mfano kama mpangilio kama huu, fahumu tawaghit, hawa watakuwa ni matawaghuti na wao vile vile. Ndio pale anakuja mtu atakwambia sisi tunatakiwa tutii tu, tutii tu, kiongozi anatiiwa tu, au sio? Asema kwa maneno, lakini kwa vitendo ni mwongo. Moyo wake hausemi hivyo, mwongo. Wewe kama atakwambia kiongozi, mkeo mlete huku, utampeleka? Sio nataka kutii, mlete mkeo, utampeleka? Sema a, kwa hapo a, kwa hapo nini? Wewe unamjua aliyosema nani? Ndio ile tunakataa jihad, lakini ikitokezea unafanyaje? Unapigana. Jamaa wana panga refu kweli kweli. Kwa hiyo unaona unataka kupambana, utoe panga refu refu zaidi, kama unawezekano wa kuunga mawili, kayaunge mawili kwa zaidi hapo. Unga mawili au shoka yenye mpini mrefu chika.
Hawajatulia hata kidogo kabisa kabisa. Sasa wewe unasema imebakia jihadi nafsi ya kutafuta pembe, wanakusubiri huko. Ukitoka kesho hapo unakuja nakwambia nikwambie nini jana bwana, vijana waninyang'anya kila kitu, nilikuwa na 400,000. Kumbe una pesa wewe, tukipiga tashkili hapa utoi. Mpaka uibiwe ndo tunajua kumbe huyu alikuwa nazo. Taibiwa sana tu. Maana hamtaki kutoa sadaka. Allah ashasema zamani katika maneno yake kwamba ukitoa sadaka mali yako anafanyaje? Anailea, anailinda, hutoi, vuruga vuruga. Kwa hiyo tutaibiwa sana, maana na mie nimo. Hatutoi mpaka mtu aibiwe ndio anakuja kujua niliibiwa milioni 4 jana, hakiba yangu ndio hiyo tu. Ndio tunajua kumbe huyu ana milioni 4, sisi tunataka 300,000 tu hapa zimetushinda. Hao watakuwa ni mataghuti, liannahum tajawazu, kwa sababu wamechupa, wamepindukia ma pale ambapo kana yajibu alaihim, imekuwa ni wajibu wao wakae hapo, an yakunu alaihi, kusimama hapo, min mutabiati sharia, katika ufuataji wa sharia. Kitu ambacho kinatusumbua ndani ya maisha yetu ni kuifuata sharia, maana kwanza hatuijui, imetushinda sharia, imetushinda na hatuijui. Kwa hiyo inatusumbua sana kuifuata, na hatuijui kwa sababu hiyo dawa inayofanywa sio da'watu nabii sallallahu alaihi wasallam, ni da'watu Hanafia, da'watu Salafia, da'watu Shafiia, da'watu Hanbalia, unafahamia naye, da'watu Qadiria, da'watu Shadhilia, da'watu Jaafaria. Hakuna da'wati Muhammadia, hakuna, imepotea da'wati Muhammadia. Kwa hiyo kwa kuwa da'wati Muhammadia haipo, basi na sheria haiwezi kujulikana. Tulichokuwa nacho mitaani sasa hivi, shekhe anakuja kusomesha hapa, anachapisha tu mkarara wake wenye kurasa 20, manake asichukue muda mrefu kusomesha, wewe ushamaliza. Hajasomesha maneno yake anayotaka yeye huyo, anakwenda zake anakupeni mkarara tu. Shati iliyo mikarara yako mitatu kwenye raski tumebeba huku nyuma, shekhe mweye tu. Ukiulizwa unatoa prrrr. Qala allama kadha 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 kadha, huyo safari shatoa fatwa wewe. Hatuwezi kujua sheria kwa utaratibu. Twende tukazisome sheria katika vitabu. Tutafute tafsiri za Qur'ani, zipo alhamdulillah. Na sasa hivi Allah ameondoa udhuru. Simu yako ya 150,000, simu yako ya 200,000, una uwezo wa kusoma vitabu vyote vya zamani, tafsiri zinazotegemewa. Mzee Qurtubi rahimahullah, Mzee Tabari rahimahullah, Al-Hafidh Ibn Kathiri rahimahullah, Al-Imam Al-Baghawi, tafsiri zinazotegemewa zote ukidownload kwenye simu yako zitakuja na utasoma. Huko utakwenda kukuta sheria da'watun nabii sallallahu alaihi wasallam, si kwenye mikarara yetu haya tunayotunga tunga. Mtu anatunga kutetea msimamo wake basi. Nenda kwenye vitabu vya usul, nenda kwenye vitabu vya ulum, huko utakwenda kupata sheria. Sheria itakusaidia, ndio utajua Uislamu ni huu. Sisi tumeufunga funga funga Uislamu, tukaupeta peta, tukaupeleka msikitini, kwamba Uislamu dini ni watu kukaa msikitini, wakaleta tasbihi, wakatosoma, wakaswali, wakaenda zao wakalala. Uislamu hakuna sehemu hauingii. Hatuna kabisa da'watun nabii sallallahu alaihi wasallam. Da'watun nabii ni Uislamu kusimama kama dola. Hii ndio da'wa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na kwa kuwa Maka ilishindikana, alihama akaelekea Madina kwa ajili ya kusimamisha dola. Husikii kwenye darsa, husikii kwenye mihadhara, husikii kwenye hutuba za Ijumaa watu kuzungumza da'wa ya Mtume ya kusimamisha dola. Labda hao ndugu zetu, samahanini kama mmo, Hizb Tahariri ndo watajao.
Maana wataja wanataja, hawajafanya dawa, wanafanyaje? Wanataja. Hatuna hicho kitu, hatuna fikra kabisa ya kuisimamisha Qur'ani, husikii hata kutajwa. Hiyo si dawa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Dawa ya Mtume ni Uislamu kusimama kama dola. Tumeanza hapa, tunapeleka pale, tunapeleka pale, tunapeleka pale, mpaka tunahakikisha dunia imesimama nini? Uislamu. Husikii. Ukienda kwenye darsa fulani si suna, watu wapigana radi mchana, Haradi hata umweso hazina, radi za hatari sana hizi. Ukienda kwenye hutuba fulani hafai, ukienda kwenye muhadhara ni radi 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 radi, wayusabbihu radu, Ni radi kwenda mbele tu. Mayahudi wameyafanya haya kwa maksudi, si kwa kubahatisha. Lengo na madhumuni nini? Lengo na madhumuni waendelee kukata swafu za Waislamu. Sijui tuache hapo, tuache hapo, tutakuja kuondokea. Wa amma qauluhu rahimahullah au muta'un, sawa eh? Sasa hapa ndo tutakuja kumuona anazungumzia hii ni jinsi gani hivyo ya huo utiifu ambao tunatakiwa tutii. Tunatii vipi? Tunatii nini? Tutakuja kuona inshallah. Kama kuna mtu hajaelewa anaweza akauliza. Na hapa nilisema kwamba tutoe maelezo, lakini darasa yetu inayofuata haya maelezo tutakuja kuyatoa hapo mbele, kwa sababu shekhe atatoa ufafanuzi kidogo. Sawa? Inshallah. Kuna mtu hajaelewa? Na kwa bahati mbaya hiyo da'wa ya Mtume ikifanywa watu hupati. Ili upate watu waje kukusikiliza, ufanye da'watu Shafi'iyya, da'watu Hanafiyya, da'watu Shadhiliyya, da'watu Salafiyya, ndio utapata watu. Lakini da'watu Muhammadiyya, da'watu Nabii, da'watu al-anbiya, upate watu. Ukiwaita watu jamani, hebu njoni tukae tusome usuli al-fiqhi, haji mtu. Watakuja siku nne. Njoni tusome usuli da'wa, taja mjahidina pale. Tulianza na vitabu karibu 20. Wamebakia watano, sijui sita, sijui saba. Pale usuli da'wa. Na hivi ndivyo tabia zetu tulivyo. Tunakwenda kwenye dini kishabiki shabiki, ndio ile ile tu. Pale panapozungumzwa tikisa kidole tawakuta, sijui kufunga mwanzo tawakuta, sijui maji hayanajisiki tawakuta. Tukianza kuingia kwenye sheria tu, fiqh sunna, tulianza wangapi? Nakumbuka nilisimama nikawaambia jamani, nikacheka sana kwanza, nikawaambia jamani, tuko wengi sana, alhamdulillah, wengi. Lakini labda mnafikiria kwamba shekhe amekuja kuleta wahai mpya. Wahai mpya hakuna, wahai ni ule ule, lakini ukifundishwa utabakia kuwa ni mpya tu. Kwa hiyo wingi huu, msifikiri kwamba hapa kuna mapya yataletwa, ni yale yale. Tusije tukakimbia. Jana alikuja darasani, mmeona watu eh? Wale walikuwa ni mara mbili mpaka tatu wakati tunaanza. Na hizi ndo sifa zetu. Na watu wanafikiria kwamba mtu atakuwa shekhe kwa kusoma kitabu siku nne kitakuwa kishamaliza.
Sasa mpaka siku ya 4, ya 5, 6, mwezi, mwezi na nusu sijawa shehe. Mimi siendi tena bwana. Zote hizo sijawa shehe. Siendi tena. Aje tena. Kwa sababu kama hizi ndiyo maana hatufahamu dini. Kwa sababu kitabu ili uweze kukifahamu kisomwe kimalize. Utapinga vitu vingi, kumbe vile maskini kwenye kile kitabu ulichokisoma ukakiacha vimo. Lakini kwa kuwa hatusomi kitabu tukakimaliza, basi ndio hivyo tunakuwa hatujui dini, hatupati elimu. Tukishika kitabu, viwe vitabu tuvisome, tuvimalize, ndio utapata elimu. Na vitabu viko vingi.
Swali langu linakuja hapa. Kuna kitu nakizungumza ambacho sijui kama kitakuja radi au vipi, lakini kinahitaji ufafanuzi kidogo. Swala ile mimi ni mganga, kwamba shehe ili uwe shehe imamu basi uwe mganga. Nataka tufafanulie kidogo. Sio kama mganga.
Nimesema na huwa nasema sana tena kwenye misikiti tofauti tofauti, huwa nasema sana, ili uwe shekhe, uwe dai wa kweli, lazima uwe mganga. Sijasema hapa tu, nishasema misikiti mingi sana na naendelea kusema. Na kama hujawa mganga na dawa huwezi kufanya, kwa sababu toka tumeanza hiki kitabu hiki tu, toka tumeanza, nani anaweza kunambia tunakatazana nini, tunaamrishana nini? Tunakatazana shirki, tunaamrishana nini? Tauhidi. Toka tumeanza hiki kitabu. Na kitabu chochote utakachokisoma duniani, hiyo ndio kazi yake. Kuanzia Qur'ani na vitabu vyote ni kukataza shirki, ukaamrisha nini? Tauhidi. Tunaelewa naye? Shirki tumeshaitolea ufafanuzi sana, na huwa ninarudia sana kusema kwamba tukihitajiwa shirki tusitoke nje. Kwanza tuanze wapi? Msikitini. Kwa sababu shirki inapatikana kwenye ibada. Nje ni asilimia ndogo sana inayopatikana shirki. Shirki hasa inapatikana kwenye ibada, kwenye swala, kwenye funga, taratibu zake, kwenye sheria, kwenye hukumu, inapatikana humo. Nje inapatikana kwenye maombi tu. Umekwenda kuomba mzimu, umekwenda kuomba nini, umekwenda kuomba nini. Tunaamrishana hivyo vitu, tumpwekeshe Allah. Sasa inawezekana mtu akajitahidi sana kwenye shirki hizi, lakini akija akifikwa na mtihani, mwanawe anaumwa, mtoto anapiga makelele, hakulaliki, hakuliki, ndani shekhe ni makelele tu, hakulaliki, hakuliki, vita. Kaanza dawa tu Shadhilia, imeshindikana. Dawa tu Salafia, imeshindikana. Dawa tu Hanafia, imeshindikana. Dawa tu Shafiia, imeshindikana. Anakwenda kwenye dawa gani? Tunaelewana sijui? Maustadhi wameshindwa. Anakuja mtu anakuambia, ustadhi, mwanangu toka juzi hajalala, anapiga makelele, mwanafunzi wako huyu. Wewe unamwambia, ni mambo hayo bwana, hayo mambo hayo hakuna bwana, mambo hayo bwana, mpelekeni hospitali. Tunaelewana sijui? Huyu unamwambia aende hospitali, kaenda, vipimo vyote vimeisha, aambiwa hana tatizo. Akija nyumbani ni vita. Akurudia, ustadhi, nimekwenda hospitali lakini mambo hakuna tatizo. Sasa vipi? Subra, subra, subra. Lakini sana istighfar, semeni sana la haula wala quwwata illa billah. Wewe si dai, hufai kufanya dawa. Acha, usisumbue watu mitaani. Lazima usimame kiume.
Ndio watakapojua hapa kule tunajishekhe. Usimame kiume. Basi hata ayati kursi wewe inakushinda kuisoma kwenye maji, kwamba hebu nenda kamkogeshe haya maji. Maana yake ni kwamba hata wewe mwenyewe ustadhi hujiamini na hicho ulichokuwa nacho huamini. Unaona, maana unaona niza nikampa maji hapa halafu akaenda kule akawa hepo, na je nitaonekana si shehe ndoni? Maana yake ni kwamba wewe hujiamini, kwani wewe ndo mponyeshaji? Wewe sio mponyeshaji, mponyeshaji ni Allah. Yanakushinda hata maji, inakushinda wewe hata kuambia basi kamnunueni, hebu kamnunueni mafuta ya habasoda hapo barabarani akajipake, mpakeni sasa hivi, sasa hivi hiyo inshallah atanyanyuka. Ile sasa hivi, sasa hivi yako wewe ile Sheikh. Jamani, Ibn Taymiyyah rahimahullah anasema kwamba nyinyi mwatuheshimu, mwatupenda, mwatujali kwa sababu hamyajui yaliyokuwa ndani ya nafsi zetu. Mngejua mngeturembea mawe. Kipita mtu huyo shenzi mkubwa. Tunafahamiana eh? Sasa yaliyo ndani ya nafsi kwa kuwa mtu hayajui, basi anakuheshimu, anakupenda, anakujali. Ile ukimwambia tu umempa dawa hii, dawa hii, ukimpaka tu sasa hivi, basi anachukua dawa, takoma sasa, kanipa shaka. Kwa kuwa umejiamini, umemwamini Allah kwamba Allah atamponyesha, na wewe lengo lako unalifanya lile ili asije kwenda kwenye shirki huyu, Allah atamponyesha kweli. Inni ala dhanni abdi, Allah anasema mimi natembea kwenye dhana ya mja wangu. In dhanna alayya khair fa khair, akinidhania mwema kwake tampa nampa. Wa in dhanna alayya shar fa shar, akiniona ni mbaya ni mbaya kweli. Kwa hiyo wewe shekhe mwenyewe yakini huna ya Qur'an. Na mwingine anakwenda kusoma, ngoja nende nikamsome nisije nikaonekana ni mkorofi. Aja pale yeye mwenyewe hajiamini, yeye mwenyewe hana nia safi, yeye mwenyewe hana nia nzuri. Na Allah sayubtilu, kashahamaki. Utafanikiwa kweli? Huwezi kufanikiwa. Kwa hiyo unaposimama kama ulama, wewe umerithi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kila kitu. Wafundishe watu hivyo vitu, waelekeze watu hayo mambo, ndipo utafanikiwa katika taratibu hizi za maisha. Tunafahamiana eh? Ndio maana nikasema wewe kama kweli unahitaji kuwa imamu kweli, lazima uzunguke katika kila kona katika elimu yako. Na hapa ndipo utaweza kujua. Anaweza kukuletea mtu karatasi, ustadhi, eti nimepewa karatasi vipi? Utaweza kujua kwamba hii ni shirki, hii si shirki. Juzi nimeletewa karatasi moja, jamaa anambia mkewe, jamaa kafa, kaka yao kafa. Sasa katika kupekua pekua wamekuta karatasi imeandikwa, imewekwa. Sema hii ndio ilomuua kaka. Nikaletewa hapa na itizama. Yaani humo kwenye karatasi hamna chochote maskini kilichoandikwa. Hamna. Hamna chochote kilichoandikwa, hamna. Ni machakuro chakuro tu. Yameandikwa hivi, mtu kaandika mara mshahara umekwenda huku, mara mshahara umekwenda huku. Twala simu sio, sijui sicho Kisuriani, sicho Kiibrani, sicho. Yani alimradi ni machakuro, watu wanakwenda kwa kidanganywa basi. Tuweze kujua haya mambo yote, ndo utaweza kujua kuwafahamisha watu kwamba huu ni uchawi, sawa, hii ni shirki, hii ndio tiba. Kuna vitu tunavikataa kama haramu wakati sio haramu. Tulipokuwa tukisoma Kauli al-Mufid Mujahidina pale, Sheikh Muhammad Abdul Wahhab ni shekhe rahimahullah, sheikh mkubwa, ana vitabu vingi kaandika, ana maktaba nzima. Andika kwenye simu yako, download Maktabatu Muhammad Abdul Wahhab, vitabu vitakuja vyafika 200 alivyoandika, vingi tu. Lakini kama mwanadamu amekwenda ameandika vitu ambavyo si sawa, akataja pale kitabu cha Jaushani, Jaushani Nkabiri, mwakijua ni kitabu cha kichawi, anasema kitabu cha Tahmisul Mandhuma Tayyib al-Asma, kitabu cha uchawi, sijui kitabu cha Wasilatu Shafi, kitabu cha uchawi. Kavitaja vyote vitabu vya uchawi, wakati si kweli. Na msimamo wetu tuliokuwa nao ni huo kwamba vitabu vile ni vitabu gani? Vya uchawi. Mimi nilivichukua hapa na nyinyi nitakuleteni.
Nilivichukua nikavipeleka pale, nikamwambia mimi navisoma hivi vitabu, nyinyi nitoleeni uchawi. Nikawa navisoma, sijatolewa uchawi. Vitabu vyote vile ni vitabu ambavyo ndani yake vimetajwa majina ya Allah na sifa zake. Basi Jaushani inasomeka Allahumma inni as'aluka ya Hannanu ya Mannanu ya Dayan ya Burhanu ya Sultani subhanaka la ilaha, halafu kaika chini kule la ilaha illa anta al-ghawthul ghawth khalisna minan nar. Hapa kuna uchawi? Uko wapi uchawi? Lakini Sheikh andika kwenye kitabu, ni kitabu cha uchawi, ni mwanadamu. Kwa hiyo utaweza kujua nini uchawi, kitabu gani cha uchawi, kitabu gani cha sawa sawa, watu waweze kupata faida. Tunaelewana? Hiyo ndo hali halisi ilivyo. Kwa hiyo bwana, huwezi kuwa wewe unafanya da'wa sehemu halafu wale waliokuzunguka wana matatizo unashindwa kuwasaidia hata kwa kitu kimoja. Huwezi kuwa unafanya da'wa. Wewe utakuwa unadanganya danganya. Wakipatwa na matatizo waje kwako. Tena matatizo yote tu, hata hela hawana, watakuja kwako. Ustadhi, kwangu mimi sijala kwa kule. Au sio eh? Sasa utajijua wewe. Kama na wewe hujala, utajijua wewe. Watu walikuwa hawajakula wanakwenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Rasulullah, hali mbaya Rasulullah. Yeye mwenyewe hakuna kitu, lakini atajijua sasa atafanyaje huyu apate chakula. Akiumwa atakuja kwako. Basi hata kwenda kumchumia mtunda kanga tu ukauponda ponda hivi ukamwambia nenda kajipake huko, unashindwa. Ukienda kule hospitali, daktari wakati mwingine anakutazama psychologically, anakutibu, anakuangalia tu, huyu kama sikumchoma shindano huyu ataondoka hapa na kiroho kinyongo. Basi akuchoma japo shindano ya maji ya kawaida tu, basi ukatoka kwenda zako. Wakati mwingine unakwenda kutibiwa, unatibiwa psychologically, unawekwa hapo, unasomeshwa tu. Na ndio maana madaktari jina jingine wanaitwa counselors, watu wa kukucancel kutoka hali moja kupeleka hali nyingine. Wakati mwingine mtu anapiga makelele psychologically ameathirika tu basi. Unatakiwa kujua huyu ameathirika kwa sababu kadha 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 kadha, nafanyaje mimi? Siku moja Sheikh Rashid, huyu Sheikh Rashid huyu aliniletea ndugu zake wawili pale Wari, wote Wari. Wana mashetani kutoka Pemba. Wametoka na mashetani Pemba wawili. Watu wamesomea maustadhi we mpaka huko wamechoka, wamesomewa ndani ya meli mpaka wamefika. Wamekuja huko na mashetani kichwa. Kaambia Sheikh Rashid, hawa na shetani hata mmoja. Subiri nitoke na hizirani yangu. Yu wapi? Hebu leta ile hizirani. Niwaonyeshe hapa. Hii. Allah mbariki sana Sheikh yale. Nikatoka nayo. Nikaiweka pale chini. Kama hivyo tu. Alafu nikawatizama hivi. Nikawatizama. Basi kila mmoja alifanya. Yule. Ati ndo kashakomoka. Mnatudanganya nyinyi kutoka Pemba huko mpaka huko. Ati washakomoka. Alhamdulillah. Shida kaniambia haya mambo gani sasa? Nikamwambia hii ni psychological, huyo ameathirika. Nikamuuliza kilichotokea huko nini? Akaniambia kilichotokea kule dada yao wakati anachukuliwa kaanguka. Kaambia unaona sasa ameathirika kisaikolojia tu. Unakuja hapa unahukumu nini? Shetani. Shetani, wewe inna Allah sayubtilu. Allah habatilishi, maana hakipo cha kubatilishwa. Unatakiwa wewe kujua sasa huyu ana nini psychologically, umsomeshe. Wewe umekaa tu hapa wapiga radi. Sasa unafikiri ukipiga radi rafiki yangu ukipiga radi kwa kawaida unachokufanya wewe ni kuwaua tu watu. Minazi itapinda, watu watakimbia, maana kila watajitia mnguni. Sio ogopa radi. Kwa hiyo hakuna atakayesema, maana anajua nikisema radi yaje. Si dini hiyo. Ndio utaratibu. Unapokuwa mwana wa chuoni, Watu wakikuona vile ulivyo, kubali. Halafu Allah yeye ndo mfanyaji. Allah atafanya ndani yako. Wasema jamaa zetu, sio eh? Allah atafanya ndani yako. Watu watakuona jamaa lile bwana limeso, kumbe huna lolote, we unajiamini tu na kuamini Allah ndo mfanyaji, atafanya. Basi. Sijui umenielewa shehe wangu eh? Tuwe hivyo. Allah tuwafikishe. Subhanakallahumma wa bihamdika. Nashhadu an la ilaha illa anta wa nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Salamun salim. Alhamdulillah. Barakallahu fikum.